Unapozungumzia kuhusu uhalifu mkubwa na wa kutisha duniani, lazima utaje kundi la mafia. Naam, wengine wamefikia hatua ya kuwaita watu wanaofanya ukatili kuwa ni mafia. Utasikia yule ni mafia sana, usicheze naye kabisa. Sasa basi, mafia ni nini na chimbuko lake ni nini? Je, lilianzia wapi na kundi hili lilikuwa linaongozwa na nani? Wengine wameenda mbali zaidi na kutamani kufahamu umahiri wa watu hawa, mbinu wanazotumia na siri nyingi zilizoligubika kundi hili la uhalifu. Majibu ya maswali hayo na mengine mengi utayapata katika makala hii iliyoombwa na mtazamaji wangu God with I Jackson. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Watu wengi duniani hudhani kuwa mafia au Cosa Nostra ni kikundi fulani cha uhalifu. Hii siyo sahihi. Ukisikia neno mafia, tambua kuwa ni muunganiko wa vikundi vingi sana vya uhalifu vinavyotambulika kama Cosca kwa lugha ya Kiitaliano. Inaelezwa kuwa muunganiko wa vikundi hivi ni kutokana na koo au familia mbalimbali ambazo kila mmoja huwa na mpaka wake maalum wa kiutawala unaojulikana kama borgata. Hili ni eneo ambalo koo husika hutawala, na iwapo kikundi kingine kinahitaji kufanya uhalifu eneo hilo, basi lazima wakuu wa kikundi kile chenye mamlaka wapewe taarifa kuwa kuna shughuli itaendelea katika eneo lao. Hivyo mjumuisho wa koo zote hizo hujificha chini ya kivuli kimoja na kwa pamoja hutambulika kama Cosa Nostra, ikiwa na maana kitu chetu au our thing kwa lugha ya Kiingereza. Neno mafia kwa wanaume humaanisha ujasiri au mtu hodari asiye na uoga, na kwa wanawake humaanisha uzuri fulani. Ili tuweze kuelewa vizuri kuanzishwa kwa mafia, inatubidi turudi nyuma kidogo katika kipindi cha ukabaila, yani feudalism. Hiki ni kipindi ambacho binadamu alikuwa akitegemea ardhi kama chanzo cha shughuli zote za uzalishaji mali. Huko nchini Italia, kipindi hiki hakikuepukika. Watu fulani walijimilikisha ardhi na kuibuka kuwa wakulima wakubwa na wenye utajiri wa kutosha. Ilipofika mwaka 1860, serikali ilitenga jiji la Sisili kuwa jimbo linalojitegemea. Kutokana na kuwa wananchi wengi walikuwa vibarua tu kwenye mashamba makubwa, serikali mpya ya jimbo hilo ikaamuru kuwa ardhi iliyokuwa inamilikiwa na watu wachache wapewe wananchi wote. Hivyo wananchi wengi walipata ardhi na kuanza kulima ili kuweza kuinua uchumi wa jimbo hilo kwa pamoja. Kila mwananchi wa kawaida aliyekuwa amepewa ardhi kutoka kwa wale wamiliki wa awali alipewa sharti la kulipa kiasi fulani kila mwaka kwa yule mmiliki wa kwanza aliyenyang'anywa ardhi na mamlaka wakati huo. Utaratibu wa kuwalipa wale wakulima wakubwa waliopokonywa mashamba ulianza kuleta hisia mbaya kwa hawa wakulima wadogo. Walianza kujiona kama wananyonywa na wale wakulima wakubwa. Baadhi yao walianza kugoma kulipa na wengine kudiriki kuvamia maeneo yale ya wakulima wakubwa. Uhalifu ulizidi na kushamiri sana katika jimbo hilo. Matajiri walitaabika sana, kwani kwa kipindi hicho inaelezwa kuwa polisi walikuwa wachache sana. Baada ya maovu kushamiri na kuzidi kila kona, kuna baadhi ya wahalifu walitumia fursa hiyo vizuri. Walijiunga kwa pamoja na kuanza kutoa huduma ya kuwalinda wale matajiri na kusaidia katika kukusanya pesa. Matajiri hao walitakiwa kuwalinda watu hao waliokuwa wakiwalinda na kuwasaidia kukusanya madeni na kuhakikisha usalama wao. Vikundi hivi vilionyesha ufanisi wa hali ya juu hata kufikia mamlaka kutamani kuvimiliki. Kutokana na ufanisi wao mkubwa, vikundi hivi vilitengeneza faida kubwa sana, na kufikia mwaka 1900 baadhi ya koo zilikubaliana na kuunda vikundi vyao vya kifamilia baada ya kugundulika kwa salfa, kwani watu wengi walitengeneza utajiri mkubwa kutokana na uchimbaji wa madini haya ya salfa. Hivyo masuala ya ulinzi yalifanywa na watu wa ukoo husika ama familia husika. Makundi haya kutoka familia ama koo mbalimbali yalikuwa yakifanyiana uhalifu ili kujiongezea utajiri, hivyo uhalifu ukazidi kuongezeka maradufu. Hapa ndipo ilibidi vikundi vyote kuitana na kukaa kikao cha pamoja na kuwekeana sheria kadhaa: usiri, kutofungamana na jamii ya kawaida, kuwa na alama za kutambuana, pamoja na kutoshirikiana na polisi. Hizi zilikuwa ni sheria zilizopitishwa katika kikao hicho. Katika kikao hicho walikubaliana kuwa wakuu wa kila koo ndio watakuwa viongozi, na hapo ndipo neno Don lilianza kutumika, huku umoja huo ukijipa jina la mafiosi, yani mafia, iliyokuwa na maana men of honor, yani watu wa heshima kwa Kiswahili. Kuanzia hapo ndipo mafia waligeuka kutoka kwenye vikundi vya ulinzi na kuwa wahalifu tena wa daraja la kwanza.
Kufikia mwaka 1910, MAFIA walikuwa wanatesa na kusumbua sana huko Italia, hasa hasa katika jimbo la Sicily. Walikuwa wakiteka watu, kusafirisha madawa ya kulevya na mambo mengine mengi ya kihalifu. Ili kujihakikishia usalama, basi waliamua kufanya mbinu wanazoweza ili gavana wa Sicily awe mtu wao, jambo ambalo lilifanikiwa kwa 100%. Nina imani kufikia hapa umeshawafahamu MAFIA ni nani na walianzia wapi. Sasa bado maswali yanaibuka. Kama wahalifu hao walitokea jimbo la Sicily, ilikuwaje wakajulikana dunia nzima na kuumiza vichwa vya serikali nyingi duniani? Usiwe na wasiwasi, majibu yake utayapata hapa hapa. Lakini kwanza, hakikisha kama umesubscribe channel hii ya Bongo Fasta. Kama bado, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na sasa tunaendelea na stori yetu. Mnamo miaka ya 1920, nchi ya Italia ilikuwa chini ya uongozi wa dikteta Benito Mussolini. Kwa bahati mbaya sana ama nzuri, wakati huo jimbo la Sicily lililokuwa limetengwa likarudishwa kuwa chini ya Italia. Benito Mussolini alipanga ziara ya kwenda kutembelea huko Sicily ili kuona mambo yanaendeleaje. Hii ilikuwa ni mwaka 1924. Mussolini baada ya kufika Sicily, watu walimshangaa kwa kuwa alikuwa na ulinzi mkubwa sana. Jambo hili lilimfanya gavana wa kipindi hicho aliyejulikana kama Francesco Guccia kumnong'oneza Mussolini na kumwambia kuwa akiwa Sicily awe na amani na hakutakiwa kuja na ulinzi wote ule. Kumbuka kuwa Francesco Guccia alikuwa bosi wa juu sana katika MAFIA, na hivyo MAFIA walikuwa wanaimarisha ulinzi katika eneo hilo na asingetokea hata sisimizi wa kumdhuru kiongozi mkubwa kama Mussolini. Kauli ya gavana ilimchukiza sana Mussolini, ambaye alimfokea sana gavana bila ya kujua alikuwa ni bosi wa MAFIA na kudai kuwa hakuwa anahitaji ulinzi wake. Gavana naye alikasirishwa sana na kitendo cha Mussolini kumfokea hadharani, hivyo akawaambia wafuasi wote wa MAFIA kutoa vitisho kwa wananchi ili wasihudhurie mkutano wa Mussolini. Wananchi kwa kuwa waliwaogopa MAFIA walitii amri hiyo, na kesho yake Mussolini alijikuta yeye peke yake na walinzi wake, na hata gavana mwenyewe hakuonekana. Baada ya kufanyiwa drama hiyo na gavana, Mussolini alitaka kujua nini kinaendelea. Hapo ndipo alipopewa taarifa kuwa alimdharau bosi wa MAFIA na hivyo alifanya vile kuonyesha umwamba wao. Mussolini hakuwa mtu wa kuonyesha ubabe wala umwamba, hivyo akaandaa mpango wa kuonyesha kuwa yeye ndiyo bosi mkuu. Akatengeneza kikosi maalum cha jeshi, yani Special Force, kilichotumwa kwenda kuwafyeka MAFIA mmoja baada ya mwingine. Wanachama wengi wa MAFIA waliuawa na wengine walikamatwa na kuwekwa ndani, huku wale viongozi wakuu wakitoroka na kukimbilia mataifa mengine ili kuepuka mkono wa Mussolini. Hii ikawa sababu ya MAFIA kuenea katika nchi nyingine nje ya Italy, kwani baadaye watu hawa waliendeleza umafia wao katika mataifa waliokimbilia na kuifanya MAFIA kujulikana duniani kote. Wapo waliokimbilia Marekani, wengine Uingereza na sehemu mbalimbali za dunia. Inaelezwa kuwa wakati huo MAFIA ilikoma na kutulia kabisa, lakini mambo yalikuja kubadilika baada ya vita ya pili ya dunia. Baada ya Italia kuvamiwa na kushambuliwa, wafungwa wengi waliachiwa huru huko Sicily. MAFIA wengi waliokuwa wamefungwa kipindi cha Mussolini sasa walikuwa huru. Baada ya kutoka, walianza kujiweka katika nafasi mbalimbali, wengine wakajiingiza kwenye siasa na hata wakachaguliwa kuwa viongozi wa kisiasa katika maeneo mbalimbali huko Italia. Kutokana na hilo, MAFIA ilianza kuota mizizi tena. Katika kipindi cha utawala wao, MAFIA wamepitia mizozo na mapigano ya wao kwa wao mara kadhaa, na hii ndiyo ilifanya hadi kufikia hatua ya kukubaliana kuishi na siri na kufanya shughuli zao bila kujulikana, na hii ni baada ya kushuhudia serikali mbalimbali zikiwaua viongozi wao. Moja ya makubaliano haya ni yale yaliyofanikiwa mwaka 2002 chini ya Don Provenzano, wakikubaliana kwamba MAFIA hawakutakiwa kujionyesha kwa yoyote yule na mahali popote pale. Chini ya Don Provenzano, MAFIA ikarudi katika utendaji wake wa awali. Don Provenzano alikamatwa na kutupwa gerezani mwaka 2006, lakini bado alama yake ya kiuongozi and legacy inaendelea kuiongoza MAFIA mpaka leo hii chini ya Don Messina Denaro ambaye ndiyo kiongozi wa sasa. Hivyo kila wakati unapojiita MAFIA, elewa hiki ndicho unachomaanisha. Asante sana kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.